Habari za wakati mtazamaji wa Global TV, kama ilivyo ada, Global TV lengo letu ni moja tu, kuweza kumfikia kila Mtanzania. Na leo hii timu ya Global TV tupo hapa katika kata ya Kiloka, halmashauri ya Morogoro, katika familia ya Mzee Abasi. Familia hii inakumbwa na changamoto ya kutokuona, lakini tuko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza naye mengi zaidi. Nikusihi tu mtazamaji wa Global TV kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Moji Marambo na hii ni Global TV. Karibu.
Kwa jina naitwa Abasi Mwidini, mtoto wa kwanza wa mzee Muhidini Saidi. Familia mzee Muhidini Saidi tumezaliwa watoto watano. Mzaliwa mimi ndio wa kwanza, nimezaliwa mwaka 1988. Katika watoto wao tuliozaliwa, mmoja wapo ni mimi na tatizo la macho, anafuata dada na tatizo la macho, na anafuata mdogo wangu wa mwisho ambaye ni last born ana tatizo la macho. Na tatizo hilo la macho katika familia yetu sisi tumelitoa kutoka kwa wazee wetu, maana kwamba kwa baba pamoja na mama, na wao walitoa kutoka kwa wazazi wao, kwa hususani baba na mama, maana kwa babu na bibi wa mzee wa baba walikuwa wote wana tatizo la kutokuona. Sasa mimi nimebahatika kuoa mke ambaye na tumepata watoto watatu. Mke wangu pamoja na watoto wetu pia wote nao wana changamoto ile ile kama tuliokuwa nayo sisi katika familia yetu. Kwa hiyo hapo kwa kifupi ndi historia yangu.
Kwa upande wa baba na mama, lakini pia na ndugu zako wengine wako wapi kwa sasa hivi?
Kwa sasa baba ameshafariki. Tumebakiwa na mama, kama alikuwa akionekana hapa alikuwa anachora, anachonga makuti. Lakini wadogo zangu yule asiyeona yupo ambaye wa mwisho, mimi hapa mwenyewe nipo, ila mwingine binti ambaye asiona hapa hayupo, yupo huko amepata ndoa, ameolewa huko binti huyo. Kwa hiyo hapa tuliobaki hapa ni wawili, mimi na mdogo wangu wa kiume ambaye wa mwisho. Kwa hiyo tupo pamoja na mama kwa ujumla. Ila ukiondoa wale kama ndo familia yetu nzima, sasa mimi mwenyewe ndo na familia yangu ambayo kwamba nina mke pamoja na watoto. Ambaye mke wangu ndo kama huyo mnayomuona, watoto zangu ndo kama hawa. Kwa hiyo mke wangu naye pia ana changamoto ya kutokuona. Na watoto zangu wawili, mwanangu wa kwanza ana changamoto hiyo ambayo kwamba tulishaanza matibabu lakini ameshindwa kuendelea kulingana na uwezo, kipato, kwa sababu tumekuwa ni watu wa kutusaidia. Maana baada ya wale waliokuwa wanatusaidia waliposhindwa kutuwezesha, basi tulishindwa kuendelea na matibabu hospitali ya Muhimbili na Muhimbili pamoja na CCBRT. Lakini pia changamoto nyingine, huyu ambaye mtoto wa pili, huyu mtoto wa pili yeye alizaliwa akiwa anaona, alipimwa hospitali ya mkoa Morogoro, alipimwa hospitali ya CCBRT akiwa na kipindi cha mwaka mmoja. Aliambiwa kwamba hana tatizo lolote linalohusiana na macho. Ila tulishauriwa tu daktari mwe mnamleta kwa sababu labda huwa ratiba inabadilika badilika, lakini tulishindwa kuendelea na ratiba kumrudisha mara kwa mara kwa sababu kwanza tulijiamini kwamba yuko vizuri, na cha pili kulingana na kipato, kwa sababu kama mwenzake tu ambaye mwenye matatizo hajawahi kwenda, tunaweza kumpeleka yeye ana matatizo. Sasa imefika hivi karibuni tu anakuja mamake mdogo anamwangalia, manake mamake mdogo huyu hakai hapa, anakaa nje ya hapa. Kwa kuja kumwangalia anasema, mbona mimi naona mtoto kama ana matatizo ya nini, anaonekana macho. Sasa ilibidi nikaomba kwa ndugu pamoja na jamaa rafiki, nikapata budget, nikamwambia basi naomba mumsindikize hospitali. Wakamsindikiza hospitali ya mkoa. Walipomsindikiza hospitali ya mkoa akapimwa. Baada ya kupimwa na kuangaliwa na madaktari, wakaambia yani pressure iko juu sana na jicho la upande wa kulia limeshapoteza uono kabisa, haoni chochote, limebakia jicho la mkono wa kushoto, upande wa kushoto ndo kidogo linaweza kupata mwanga. Kwa hiyo tunaandikia dawa kushusha pressure na kwenda wapi? Dar es Salaam. Tumepewa rufaa, tumeambiwa ndani ya siku 30 tuwe tumeshafika kule kwa sababu ya matibabu. Sasa tumeangalia hatuna chochote, hatuna hela kwamba useme inaweza kutufikisha kule, hatuna mali useme baba tunaweza tukauza, hatuna kazi useme baba tutapata mshahara tutakopa. Kwa hiyo sisi maisha yetu tunategemea kusaidiwa na Watanzania na watu tofauti tofauti ambao hata kama wako nje ya nchi. Ndio maana nikaomba msaada kwenye vyombo vya habari ili ufikie umma kwa upande wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mashirika mbalimbali, jumuiya, taasisi walioguswa pamoja na mtu mmoja waweze kutusaidia kwa ajili ya matibabu ya hawa watoto.
Hiyo ndio changamoto.
Vipi kwa mtoto wa kwanza, umesema wewe pia ulizaliwa na hiyo changamoto ya moja moja kutoka kwa wazazi wako, kwamba I mean kwamba ulikuwa umelisi. Vipi kwa mtoto wako huyo wa kwanza, na yeye pia alizaliwa na changamoto hii ni ya kuulisi kutoka kwenu nyie familia yenu, au mlimuonaje?
Huyu tangu anazaliwa nesi tu walimzalisha kumwangalia, akamwambia mtoto alituambia pale pale mtoto ana changamoto ya kutokuona kwa sababu yuko tofauti na watoto wenziwe. Kwa hiyo lakini kikubwa kwenda kuangalia akamwambia hii ni pressure ya macho, ili mwanzia tangu akiwa mama mjamzito, maana mama yake kwa sababu hali imemwanzia tangu yuko tumboni. Kwa hiyo ikawa imemwathiri tangu mapema. Kwa hiyo ndio maana tulihangaika naye muda wa miaka karibia miwili, manake yote hadi mitatu tulikuwa tunahangaika tukwenda kunusuru. Kwa hiyo hata umwanga kidogo alikuwa anauona hata kidogo bado kwa kuinama chini hivi, kulingana na harakati za dawa na madaktari walizozifanya, japokuwa kulikuwa bado hatujapata taarifa ya mwisho au final say ya daktari, kwa sababu alisema baada ya miaka kadhaa akishafika umri fulani tumrudishe sasa, baada ya kumaliza matibabu ya dawa zote, ili aangalie kwamba anaweza kufanyiwa operation ama la. Sasa pale tulishindwa kwa sababu kulingana na budget walikuwa wanatuwezesha wote walikata kutuwezesha, na wengine kwa sababu za corona, na wengine tena ndivyo hivyo, kwa sababu ukuta msaada mtu mmoja mmoja akakusaidia 50,000, mmekwenda, mwingine akakusaidia 50,000, mwingine akakusaidia laki, mwingine akakusaidia 200,000. Wanajitahidi kwa sana watu kutusaidia, isipokuwa ni changamoto imekuwa ngumu na imekuwa changamoto endelevu, ndio maana huwa tunapata tabu. Tukisema hatusaidie tutaweza kuwa waongo. Isipokuwa upande wa serikali ndio naomba kwamba iongeze nguvu kwenye familia hii pamoja na yale mashirika makubwa ambayo kwa wanatuona, basi waweze kutusaidia kama kuna kama utafiti ufanyike ama matibabu kwamba maziwa, basi ifike kipindi mpaka daktari atoe conclusion aseme inawezekana kufanya operation aenda kufanyiwa au haiwezekani, basi na sisi tubaki tuwe tunabaki na jambo moja. Kwa hiyo tunakaa hivi tu kwa sababu sisi wenyewe tumeshazoea, kwa sababu tulishapata conclusion ya daktari, maka hitimisho daktari alisema mimi kama mimi siwezi tena kufanyia operation wala matibabu ya aina yoyote kwa hapa Tanzania. Mamake huyu alishaambiwa yeye labda jicho moja angeweza kuona, lakini mpaka abadilishwe tishu. Sasa alishasema mimi swala kubadilishwa tishu hilo tena itakuwa haiwezekani, ni bora waende kuangaliwa mwanangu. Sasa kipindi kile alikuwa akimzungumza mwanawe, lakini sasa hivi sasa hawezi kuzungumza tena mwanawe, atasema wanawe, kwa sababu wakati ule alikuwa anasema amzungumzia huyu mkubwa, lakini leo sasa imemkuta na huyu wakati, maana yake naye yote ana tatizo hilo. Kwa hiyo tumekuta kwamba tuna hali ngumu, licha kuendesha hali ngumu ya maisha ya kawaida, lakini tuna hali ngumu ya kimalezi, kwa sababu watu wote wanarudi kwenye changamoto tuliokuwa nayo. Na tabu inakuja samaki, hata kama kwa mtoto akiwa anataka kumtazama mpaka umpate jirani, ndugu, rafiki ambaye karibu labda anaiona ndo akupe taarifa moja kwa moja. Ndio moja changamoto tuliokuwa nayo. Sasa ukijumlisha na hali tuliokuwa nayo, maana tunazidi kuumia zaidi kuliko tulivyo sasa.
Umesema kwamba huyu mwanamke ni umemuoa. Je, huyu ni mwanamke wako ni ambao umeweza nao hao watoto wote watatu au
Huyu ni mke wangu ambaye nimezaa na watoto wangu wote watatu. Wa kwanza ndio huyu hapo unaona anaitwa Rufaida Abasi, wa pili anaitwa Kauthari Abasi, na watatu ambaye ndio huyo mdogo dogo ambaye ana siku kama 13 hivi ambaye anaitwa Imrani Abasi ambaye ni mtoto wa kiume. Sasa huyo ndo ambaye bado hajajulikana kama ana changamoto au hana, kwa sababu bado hatujafika wapi, hatujafika hospitali kwenda kuangaliwa na vipimo. Lakini hawa wawili maana tumeshafika hospitali, wameambiwa tatizo lipo, lakini bado hatujapata matibabu.
mazingira ya kukutana na huyu mwanamke wako ilikuwaje?
Huyu tumekutana kwanza kipindi mimi namaliza shule nilimwacha shule, maana yake tulikutana masomoni. Lakini baadaye tulikutana chuo kipindi mimi nasoma namalizia semester ya mwisho certificate, naye ndo alikuja chuoni pale St. Joseph, alikuja kuanza kusoma. Kwa hiyo baadaye nikafikiria, nikaongea naye, kaamua kuanza maisha, ndo tukafunga ndoa. Baada ya kufunga ndoa ndo tukabahatika kupata watoto watatu.
Ndoto kubwa ni ya kutokuona. Ombi lako ni lipi sasa kwa serikali lakini pia na watu wote kwa ujumla?
Changamoto kubwa kwa kwanza kabisa ni matibabu. Matibabu kwetu yamekuwa ni ghali, na kama ilivyo serikali yenyewe inafahamu, wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanafahamu, na watu wote mbalimbali wanafahamu kwamba kuna kizungumkuti kuhusu swala zima la matibabu kwa watu ambao tulikuwa na hali ya chini. Sisi maisha yetu yamekuwa ni ya kusaidiwa. Sasa kama kula tunasaidiwa, kuvaa tunasaidiwa, basi matibabu yenyewe tunasaidiwa. Sasa hatuwezi kumudu gharama za matibabu kwa muda muafaka ule tuliokuwa tunapangiwa.
Nasema nini na ombi gani labda au neno langu lipi kwa Watanzania? Kabla ya kutoa neno, kwa natoa shukurani kwa nyinyi kunifikia pamoja na wale wote watakaokuwa wananitazama na kutusaidia. Neno langu kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Watanzania wote kwa ujumla, ambao shirika, waandishi wa habari tofauti tofauti, kama mwenyewe mmekuja, mmeguswa, mmekuja kuiona hii familia, kuja kuangalia, ni kweli tuna matatizo yako mengi ya kuzungumza, lakini changamoto kubwa haya matibabu, sisi ndio tatizo. Tuweza kuzungumza mimi nimesoma, sina ajira, lakini nimeridhika kwa sababu niko shamba, naweza nikatafuta mtu akinisaidia nikila, nimeridhika, nimekula. Lakini watoto wanaweza kusaidiwa wakala, lakini bado hali halisi maisha yamekuwa ni magumu. Sasa ukijumlisha na huu ugumu wa maisha, ukijumlisha na haya magonjwa tuliyokuwa nayo na hakuna wa kutusaidia, basi kwa sisi wenyewe tumeshindwa. Ndio maana tumeomba msaada mkubwa kupitia serikali wa Tanzania na jumuiya za kimataifa. Kwa wale wanaotutazama, basi tunaomba kwamba waiangalie hii familia kwa jicho la tatu na watufikie waweze kutusaidia kuweza kusolve hizi changamoto ambazo tulizokuwa nazo, ikiwemo changamoto ya afya pamoja na matibabu ya macho katika familia yetu.
Umeniambia kwamba mlienda hospitali, lakini pia kuna gharama yoyote ambayo waliweza kuambia na kiasi gani ili Watanzania waweze kufahamu?
Changamoto yani kwamba tunapozungumza gharama kwa sasa hivi kiwango cha chini, manake kwanza kabisa manake tukiangalia kwa mfano hapo tumeenda tujuze hospitali ya mkoa tumetumia 40,000 kwenda na kurudi. Sasa unakwenda Dar es Salaam. Kwa Dar es Salaam kule kwa haraka haraka kabisa hamna hela ambayo ya bajeti ya moja kwa moja. Bajeti kubwa iko pale kwa hospitalini kwenye dawa, kwenye kununua, kwa sababu hatumiliki bima, hatumiliki chochote, lakini pia tunahitaji kuwa na msaidizi. Kwa hiyo kiasi gani cha fedha kinachohitajika? Yaani ukianzia 500,000 na kuendelea, at least kwa watoto wote hao wawili inaweza ikaweza kutusaidia, japokuwa kwamba kuna mtu binafsi kwamba au ofisi ya mbunge nimeifikishia barua, nimeenda kumuomba, wameanza kumsaidia kiasi kama cha 100,000 ili kuanza kusolve hili tatizo, lakini bado hela nilokuwa nayo haitoshelezi. Nahitaji nipate hela nyingi ili iweze kunisaidia, na huyu anaweza kutusaidia kwa sababu lazima tuwe na mtu wa kutusindikiza kule na mtu ambaye kwenda kutuangalia. Huyu mama mtoto kama hivi alivyo hawezi akaenda peke yake, kwa hiyo kutakuwa na gharama nyingi kule hospitali. Sasa na watoto wamekuwa wawili, alafu pia dawa unaweza daktari kule kuna tabia moja tunashukuru matibabu muda mwingine ya watoto ni bure, tunakiri serikali imejitahidi sawa, lakini unaweza kukutibia sasa unaambiwa dawa ukanunua. Sasa unakuta dawa za watu wasioona ni dawa za ghali sana, dawa bei ya chini unakuta 40,000, 30,000 ndio unazikuta hivyo pharmacy, ameandikiwa dawa 5, dawa 6. Sasa hizo ndo zinazokuwa kwamba zinaleta gharama kubwa sana, ndio maana wengine tulikuwa tunashindwa. Hamna dawa shilingi 2,000, shilingi 3,000 kwa sisi wenye matatizo haya. Unakuta dawa zetu zina gharama kubwa sana, ndio maana tunapata tabu.
Sasa unawezaje sasa kujikimu wewe na familia yako ukizingatia ni tatizo ni la urithi wewe na familia yako, hasa kwa mke wako pamoja na watoto wako?
Swala la kujikimu, mimi niseme ukweli, mimi nawashukuru wa Tanzania. Na kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, pia nawashukuru wa Tanzania wana moyo wanaotazama na nyinyi mlokuwa mmefika. Manake hii ni sehemu ya kujikimu kwangu. Najikimu vipi? Najikimu kwanza mwenyewe, naweza labda kufanya kazi ndogo ndogo za shamba. Ukiangalia naweza nikaenda shamba, ama mtu akanisaidia 10,000, 15,000, watu wanaweza kutusaidia. Naweza nikaenda shamba nikalimisha, nikasimamia mazao yangu, nikapata chakula nikala, hata kama sio kingi, lakini kinanisaidia. Lakini namna kubwa zaidi, kubwa kabisa ni misaada kutoka kwa watu mbalimbali wanaonifahamu, ndio wanatuwezesha sisi kwenye familia yetu, iwe mavazi, iwe chakula, iwe malazi. Haya mnayoyaona mazingira haya yote tumesaidiwa na Watanzania wenye moyo wa upendo. Sisi wenyewe binafsi hatuwezi na hatujaweza, ndio maana tunarudi tena kwao kuwaambia sasa hali bado imekuwa ngumu, waendelee kutusapoti. Kwa hiyo swala la kujikimu, madam, kama ulivyokuwa umeniuliza, najikimu kupitia misaada ya Watanzania mbalimbali ambao wanaweza kutusaidia. Basi ndio hicho ulichokipata, ukigawe, ufanye hiki, ufanye hiki, ufanye hiki, kwa sababu sina kazi na wala sina biashara ambayo ya kuniendeshea maisha yangu binafsi na familia yangu.
Umeniambia una mtoto mdogo ambaye sasa hivi kama ana wiki na Siku kadhaa. Vipi sasa kwa huyu mtoto mdogo, tayari ameshaenda kumwangalia kama ana tatizo la kama nyie au la?
Hapana, bado hatujafika hospitali kwa sababu kwamba tumeshindwa kwenda hospitali kwa pamoja, maana kujumlisha na huyu kulingana na gharama ambazo ingekuwa ni vigumu kwa haraka haraka, isipokuwa tunategemea kwamba kupitia na ujio wenu nyinyi na Watanzania kutuona kile kinachopatikana. Nilikuwa natamani sasa wote watatu niwapeleke moja kwa moja kama CCBRT ama Muhimbili ama Kibamba, wale walikuwa wamespecialize kwa macho waende wote kwa pamoja ili niwe na majibu ya pamoja. Lakini kwa jibu la mmoja mmoja na kuandaa safari tofauti tofauti, wapo nimeshindwa kwa sababu msaada wenyewe umekuwa ni mdogo wa mimi mwenyewe kwa mtu mmoja mmoja kumfuata. Ndio maana nimeomba msaada wa jamhuri na jumuiya na taasisi na watu mbalimbali ambao wanaotutazama kupitia media.
Yoyote Mtanzania aliyewiwa au aliyeguswa na hii changamoto yako wewe kutokuona, lakini pia na familia yako, anawezaje kukupata sasa?
Tanzania yote aliyeguswa na anahitaji kunipata kwa ushauri ama kunisaidia kutafuta, anza kunipata kupitia simu ya mkononi ambayo 0653 27 16 80, hiyo namba ya Tigo, ama 0684 620 630 kwa namba ya Airtel. Basi hapo akinitafuta atanipata masaa 24.
Neno lako la mwisho kwa Watanzania?
Neno langu la mwisho, utaratibu wangu unasema kwamba natoa shukurani kwa ujio wenu ambao mlioguswa. Baada ya kutoa shukurani, neno langu kwa Watanzania, rais, serikali na jamii yote inayotuzunguka, wale wanaotazama Global TV, basi tunawaomba waguswe na watuangalie kwa kina katika familia, tuweze kutusaidia kusolve changamoto hii iliyokuwa katika familia yetu, ili tuweze kuendana sawa na wenzetu. Kwa nasema mtu ukimwezesha naye anaweza, basi tunaomba tuwezeshwe.
Kwa majina naitwa Tamasha Onesmo Mkwela, mama wa watoto watatu. Changamoto ninayoipitia kwenye kulea watoto, changamoto nyingi. Miongoni mwa changamoto hizo, sisi hatuoni, mimi na mume wangu hatuoni na watoto hawaoni. Kwa hiyo changamoto kubwa inayotuzunguka mimi na mume wangu, watoto wetu ambao tunabahatika kuwapata nao wana changamoto ya kutokuona kama sisi wazazi wao. Kwa hiyo changamoto kubwa ndio hiyo.
Ombi lako kwa Watanzania?
Ombi langu kwa Tanzania kuhusu sisi wazazi wao, japo tuna changamoto ya kutokuona, lakini hali tumeshaizoea kukabiliana nayo. Kwa hiyo kilio kikubwa sasa hivi tunacholia, watoto wetu nao tunaozaa nao wana changamoto ya kutokuona. Kwa hiyo tunaomba Watanzania watusaidie kwenye matibabu ili waweze kufikishwa hospitali nao kwa ajili ya matibabu ya macho.
Mtazamaji wa Global TV, hadi kufikia hapo tumefikia tamati. Kilichobaki ni mimi na wewe Mtanzania kuweza kujumuika kwa pamoja kuweza kuisaidia familia hii. Wewe mwenye 500, mwenye 200, mwenye 1000, mwenye 10,000, ili kuweza kufanikisha jambo lao hili, hasa kuwapeleka watoto hawa hospitali. Hii ni Global TV na mimi ni Mwajuma Rambo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.